Hapa tunatakiwa tuelewe kitu kimoja ya kwamba aya hii isemayo wa awainahuma ila rabwat dhati qarari wa ma'in, na tuliwapa hao wawili makimbilio mahala penye starehe, palipoinuka penye starehe na chemchemi. Wapo baadhi ya watu wanaosema kwamba kukimbilia au makimbilio aliyopewa Nabiyullahi Isa na mama yake ilikuwa ni wakati ule wa watoto wakiuawa, alikimbilia Palestina, alikimbilia Misri.
Naam. Naam. Misri, naam.
Lakini ukweli ni kwamba Misri alikwenda Yusufu na Mariamu pamoja na mtoto wao mdogo.
Naam.
Kwa hiyo haikuwa watu wawili, walikuwa ni watu watatu.
Ndiyo.
Lakini kama wengine wanaodai kwamba alikimbia na ujauzito wake akaenda kujificha mahala pambali, aya ya Qur'ani inasema idhintabadhat min ahliha makanan qasiya, alipotengana na kutokana na hali zake akenda mahala pambali. Ni mtu mmoja, kwa sababu mtu na mimba yake hawawezi kurejewa kama watu wawili huma. Pili, safari hizo zote mbili, hoja nyingine, safari hizo zote mbili za kukimbilia kwa Bi Mariam makanan kasuya, ambayo bila shaka ni yeye peke yake wala si ya watu wawili, lakini hata ile ya kwenda Misri, Nabiyullahi Isa ibn Maryam hakuwa kiongozi, alikuwa amebebwa tu, wala alikuwa hajitambui.
Ndiyo.
Lakini aya hii inasema waja'alna ibna Maryama wa ummahu ayatan, tulimfanya mwana wa Maryam, yeye ndio kiongozi wa ummahu, na mama yake. Kwa hiyo mama hapa atakuwa msindikizaji au mfuasi katika hii safari. Wa awainahuma ila rabwa, na tukawapeleka tukawapa makimbilio hawa wawili wote walipewa makimbilio ila rabwatin, katika uwanda ulioinuka, dhati qarari wa ma'in, ambao ni qarar kama tulivyosema jana. Qarar maana yake wenye istiqrara, ambao unaweza kuwa mustaqarra, ambao una mazao mengi, una matunda, una rutuba na kila kitu. Wa ma'in, na wenye chemchem nyingi za maji. Sifa hii haipo katika Misri. Sifa hii haipo katika mahala walipokimbilia kama walikwenda Misri.
Oui.
Misri mto ni mmoja tu tena wa bandia wa kuchimbwa, mto Nile, ambao historia inasema ulichimbwa wakale wa zamani.
Ndiyo.
Kwa hiyo ina maana ya kwamba hapa panatajwa juu ya uwanda mwingine. Qur'ani inaposema mahala palipoinuka, lazima pawe palipoinuka kuliko sehemu yoyote duniani, kwa sababu yenyewe ni kitabu kwa ajili ya ulimwengu mzima.
Ndiyo.
Kwa hiyo ila rabwa, mahala palipoinuka, bila shaka lazima pawe pameinuka kuliko sehemu yoyote duniani. Na jiografia inatuonyesha mahala palipoinuka kuliko sehemu yoyote duniani ni uwanda ule wa Himalaya slopes, milima ya Himalaya, na huko ndiko inakopatikana mji wa Kaashir. Rabwatin dhati qarar, ambayo ni karar yenye starehe, wa ma'in, na yenye chemchem. Katika maeneo hayo ndipo kuna kwanza mito mingi mikubwa inatoka hapo, mto Ganges, mto Tigris, mto Furati, mito mitano inakwenda India, mingine inapita katika bara Arabu, kama ile inayopita kwa Iraqi inatoka katika safu ya milima ya Himalaya, na hata mingine imeseleleka huko Russia huko sijui wapi, ili mradi ni uwanda wenye mito mingi sana. Kwa hiyo tunaona hapa ya kwamba hii habari ya kwamba mahala hapa pameinuka imetimia, kwamba ni mahala palipo juu kuliko sehemu yote duniani, lakini pia penye mito mingi, chanzo cha mito mingi kuliko sehemu yote duniani. Lakini pia kama tulivyosema jana kwamba watu wanaita Kaashir, yani kama Syria, wanasema ni heaven on earth, ni pepo ya dunia, ndio hiyo Kashmir.
Kama Syria.
Kwa hiyo aya hii inaeleza jambo ambalo linaleta Linaleta jambo kubwa katika mabadiliko ya maisha ya Nabiyullahi Isa ibn Maryam. Inaelezea jambo sehemu ya pili ya maisha ya Nabii Isa ambayo wengi wa watu wake hawayafahamu na wengi wa watu wa dunia hawayafahamu. Na hii ni kwa nini? Kwa sababu ziko bishara zilizomhusu Nabii Isa ibn Maryam ambaye ilionekana kwamba maisha yake ya baadaye wengi hawatayafahamu, kwa maana amekatiliwa mbali na nchi ya walio hai. Ndio inavyosema katika vitabu vya Isaya huko nyuma. Quran tukufu inaeleza hapa ukweli wa kihistoria ikitoa ushahidi wenye nguvu kabisa juu ya maoni ya kwamba Nabiyullahi Isa ibn Maryam hakufa msalabani kutokana na sababu zifuatazo. Qur'ani inaposema bal rafa'ahu Allahu ilaihi, bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwao, alimnyanyua kwake, haiwi na maana ya kwamba alimuinua kimwili, bali lengo la kumfisha, la kutaka kumuua Nabiyullahi Isa kwenye msalaba ilikuwa ni kutekeleza bishara ya Kumbukumbu la Taurati sura ya 21 mstari wa 23 ambayo inasema kwamba nabii muongo atauawa, kwa maana amelaaniwa kila angikwae mtini. Kwa hiyo walimfanyia jambo lile ili kumdhalilisha nabii wa Mwenyezi Mungu. Lakini vile vile Nabiyullahi Isa ibn Maryam kabla ya kupigwa msalabani aliomba katika Marko 14 mstari wa 36, Mathayo 26 mstari wa 29 na Luka 22:42 kwamba aliomba kwamba Baba, Baba, kama ikiwezekana uniokoe na kikombe hiki cha umauti, lakini kama utakavyo wewe, si kama nitakavyo mimi. Na maombi haya kwa mujibu wa Waibrania 5 mstari wa 7 yalikubalika, kwa sababu anasema yeye ambaye alikuwa akifanya maombi Mungu huwa hamkatalii. Kwa hiyo kwa vyovyote iwavyo, hakukuwa na uwezekano wa Nabiyullahi Isa ibn Maryam kufariki juu ya msalaba. Lakini ya ishara hoja ya tatu katika Mathayo 12 mstari wa 40, wale watu wa wana wa Israeli ama Mayahudi walikuwa wanataka ishara. Akasema kizazi kibaya na cha zinaa chatafuta ishara, wala hakitapewa isipokuwa ishara ya Yona. Kwa maana kama vile Yona alivyokaa siku tatu mchana na usiku katika tumbo la samaki, ndivyo mwanadamu atakavyokaa siku tatu mchana na usiku katika moyo wa nchi na kutoka akiwa hai. Kwa hiyo haikuwezekana wala haikukubalika kwamba Nabiyullahi Isa afie msalabani ili bishara hii isitimie. Kama alikufa pale, manake bishara hii itakuwa haikutimia. Na tunaona ya hivyo Nabiyullahi Isa, tukio zima la msalaba, nafikiri tulishawahi kulieleza hapa kwa urefu wake tu, muda aliokaa msalabani, mambo yaliyotokea pale hayawezeshi mtu kufariki msalabani. Lakini alitibiwa pia baada ya kutoka pale na ile ointment maalum inayoitwa Marham Isa, ointment of Jesus, ambayo ni tiba maalum ya vidonda vibichi ambayo iliombwa na Daktari Nikodemu ambaye aliomba viungo, marhamu na manemane ratili 100. Ratili 100 ni kilo 60. Hauwezi kutuambia kilo 60 unakuja kufukizia maiti. Hapana, ilikuwa ni tiba ya vidonda vibichi na ilitumika barabara ipasavyo, kwamba alifa, na hii tiba inatumika mpaka leo katika mashariki ya mbali, mashariki ya kati mpaka mashariki ya mbali. Mtu anatibiwa mwili mzima anapakwa na tuseme anabandikwa ile, anafungwa na kitambaa na nini, na ndio maana alivyoenda wale walikuta shuka nyeupe, sababu ile sio kwamba alijifunika, ile ilikuwa inatumiwa kumfunika mtu ambaye ni kama bandage fulani, na ndio maana hata wataalamu wa baadaye walikwenda wakagundua kwamba mle ndani kuna picha imetokea ile, ndio ile imepigwa kwenye kamera yasema the shroud, Turin shroud, ile sanda ya Turin. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba Nabii Isa ibn Maryam alienda huko Kashmir, na lakini aya inasema wa ummahu, na mama yake. Historia inasema kwamba mama yake Isa ibn Maryam aliondoka na mwanawe Na wakiwa safarini kuelekea huko katika uwanda wa juu, mama yake alifariki mahala panapoitwa Muree huko Pakistan, ama sasa hivi eneo hilo liko katika Pakistan. Pale panaitwa Mai Mari da Astan, pumziko la Mama Maria, na watu wanakwenda huko, ingawa dunia inajifanya kipofu juu ya hilo, lakini watu wanakwenda wanahiji na wanatembelea hilo kaburi. Na niliwahi kukutana na mtu mmoja ambaye yeye alikuwa ni Mkatoliki. Nilipokuwa tunaeleza, nilikuwa wakati mwaka miaka ya nyuma, na nilikuwa kwenye treni tunaenda Kigoma. Sasa tulipanda ile second class, inakuwa na watu wanne. Sasa tulikuwa mimi na marehemu mzee Ali bin Mbaruk Msonga pamoja na jamaa mmoja ambaye alikuwa ni afisa wa mambo ya treni na jamaa huyo mwingine. Yeye baada ya mimi kueleza ya kwamba bwana, inasemekana ya kwamba Nabii Isa ibn Maryam aliondoka yeye na mama yake wakawa wanaelekea Kashmiri, na mama yake akafia Pakistani, sehemu moja inaitwa Muree, na hapo mahala pana kumbukumbu ya kaburi la Mariam panaitwa Mai Marida Astan, yani pumziko la Mama Maria. Yule jamaa alistuka akasema, da, wewe inawezekana unavyosema Yesu kafia India itakuwa kweli, kwa sababu hilo kaburi la Mariamu mimi nimeliona. Yeye ni Mkristo, mimi nimefika huko, nimeenda nimetalii. Alikuwa ameenda India kwa ajili ya masomo, sio mambo ya kazi. Kwa hiyo akaenda kule, akamwambia bwana, huko kuna kaburi linasema kwa la Mariam. Akaenda pale na akakuta hiyo historia kwamba hapa bwana alikuwa ndio mama Mariam alifariki. Ipo hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayokataza mwanamke kumuosha mwanamume isipokuwa awe mtu na mama yake au awe nabii kumuosha Sidiki, kama kana fi Isa ibn Maryam wa ummahu, kama ilivyokuwa kwa Isa ibn Maryam na mama yake, kwamba Isa alikuwa nabii, mama yake alikuwa Sidiki. Kwa hiyo alipofariki Bi Maryam alioshwa na mama yake na mwanawe Isa ibn Maryam. Walioshana wapi? Kama mpaka wakati wa tukio la msalaba Bi Maryam bado alikuwa anahangaika kumwokoa mwanawe, alikuwa katika uchungu na msukosuko wote wa Golgotha alikuwepo. Panasemwa na kwenye msalaba wake alikuwepo Mariam mama yake Yesu, Mariam Magdalena, Mariam wa Kilopa na kadhalika. Kwa hiyo maana yake ni kwamba walipokuwa wanasafiri, mama yule kwa utu uzima pengine na mwendo wa safari na Mwenyezi Mungu ndio siku imefika, akaaga dunia, akazikwa huko. Ndio maana hata Wakristo hawasemi Mariamu kafia wapi, na wengine wanaamini naye alipaa mbinguni, lakini ukweli alifia Kashmiri, alifia njiani wakielekea Kashmiri, kafia mahala panaitwa Muree katika Pakistan. Kwa hiyo amefariki akiwa shahidi, maanake alikuwa akitetea na akisaidia kueneza ukweli wa nabii wa Allah subhanahu wa ta'ala.